Anyway, hongera kwanza kwa show ambayo umefanya, lakini ukiwa kwenye stage sasa tunaona umekuwa ukizungumza sana Kiingereza. Kwanza nataka udefine what is civics?
Yeah. Civics is the study of responsibility of the citizen because
Okay?
first aid kit,
Yeah.
I know everything because now I'm talking good English.
Yeah.
Yeah.
Chino, hivi shemeji ndo anasababisha uweze kuongea Kiingereza au wewe mwenyewe?
No, I'm personal.
Ni shemeji mwenyewe?
Personal, yes. I like to talk in good English and all this show now in
Yeah.
Sasa Chino, tukistick hapo hapo kwa
a lot of the show in no in Tanzania na show za nje ya nchi, ndio maana inanibidi niweze kuelewa Kiingereza.
Yeah.
Chino, umeperform kwenye stage ya Serengeti ukiwa na brother Diamondplatnumz, na yeye pia ametumia stage ile ile. Kwako imekupa nguvu kiasi gani?
Imenipa nguvu kwa sababu tunaona the way ambavyo tunafanya hatua.
Tuliona tu umekutana naye, umesalimiana naye.
In short pia ni brother ambaye ana love. Sio bwana, anapenda pia tunachokifanya, tunamshukuru. Unajua kwa wasanii wetu wakubwa kuweza ku appreciate kile tunachokifanya ni baraka, au sio bwana, kuliko wangekuwa wanachukia, ushanielewa.
Yeah. Yeah.
So tunajisikia furaha na tunaendelea kupambana ili tuendelee kujing'amua kwa upande wetu wa dance na sisi tuendelee kunyanyuka.
Anyway.
Wakati Marioo pia amepanda pale kwenye stage na wewe pia ukapanda.
Yeah.
Ulipanda kama msanii, ulipanda kama dancer?
Vyovyote vinapandaga kama msanii, napanda kama dancer, yes, kwa sababu yule ni my boss.
Yes.
So sisi tunachotakiwa ni kufanya, au sio, pale tunapohitajika kufanya tunafanya.
Okay.
Vingine vyote tunaviweka pembeni, dunia sio ya kwetu hii.
Yeah.
Yeah.
Chino, kuna kipindi ulikuwa unaishi na Nyori nyumba moja zamani kidogo.
Nyoli
Lakini sasa hivi tulitarajia tuone kwamba Nyori pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye Wana Man Gang.
Nyori piano.
Kwa nini hayupo? Na ulikuwa best friend sana na Nyori.
nafikiri ni harakati tu na sisi tunafanya ili watu wakue. So yeye tu, walikuwa wengi wakina Fibi, walikuwa wengi wengi wengi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hatua inafika, sisi kazi yetu kunyanyua vipaji.
Okay.
Au sio bwana, tunanyanyua.
Hivi Wana Man Gang kwa nini hakuna wa kike? Kwa nini hatuna wa kike?
Wapo wa kike, wapo wa kike
Mara nyingi tunakuona unatembea na wa kiume kwenye stage na nini?
kwa sababu ya kuepusha vitu vingi, mimba ndogo ndogo na vitu vingine.
Hapo unamwongelea Pape au unamwongelea nani?
Ya wote, kwa sababu huwezi kuwasemea watu nafsi zao. Unajua kuna sehemu mnaenda mkoa una baridi,
Yeah. Okay.
anaanza kusumbuana na mwenzie.
Na Pape.
Kwa hivyo vitu niliviepusha na hakuna vitu hatari kama hivyo. So wapo madensa wa kike tunawasupport na tunafanya nao kazi.
Kwa tutarajie kuwaona pia.
Wanaonekana, mbona wanajulikana, wenyewe wanajijua.
Yes, wanajulikana, yes.
Yaani hapa naongea wanajijua.
Lakini hatuwaoni.
Lakini hatupendi kutembea nao mara kwa mara kutokana na inategemea na kazi yenyewe. Unajua wanaume ni rahisi kuvumilia, mwanamke ana vitu vingi.
Yeah.
Unaweza kufika naye Dodoma tu yuko kwenye siku zake, alafu muda wa kazi umetokea na ushamwekea pati, unafanyaje?
Okay.
Kwa wanawake wana vitu vingi. Kwa hiyo huwa tunafanyaga kazi kwa kuwasikiliza wao. Zipo show ambazo tunaendaga nao wanawake, lakini kwa kuangalia ratiba zao na kuangalia je, wako sawa kwa kwenda sehemu fulani, wako sawa anko, tunaondoka.
Anyway, cha mwisho Chino na Man, utofauti wa show ya leo ya watu wa Dodoma na aidha Dar es Salaam ambako umezoea kupiga show zaidi, utofauti wa Dodoma ni upi ambao umeexpect kwamba Dodoma wana kitu fulani hivi unique ambacho umekipenda siku hii ya leo?
Na ikiwa leo ni show yako ya pili Dodoma.
Sio ya pili, hii kama ya nne, kama ya sita, but vibe ni lile lile, watu wote wana vibe kuanzia Dar es Salaam mpaka huku.
Ulifanya Talatala au yes. Ah, okay.
So tofauti tu hii ni show ya mavazi, au sio bwana? So kuna watu ambao hatukawahi kuwaona. Unajua kila unapozidi kufanya show unakutana na vitu stage audience tofauti. So leo ni moja kati ya audience tofauti tumekutana nao, kama wale watu wa madesigner manani, wale wote wakubwa walikuwepo hapo ambao hatukuwahi kuona, au sio?
Okay.
Na kuna show ya Mamisi tulifanya pia, tulikutana na watu wengine baki watu tofauti. Kuna show ya Manara, kuna show hizi za audience kama mnazoziona. Kwa hiyo kila siku tunazidi ku experience kwa kufanya show na kukutana na watu tofauti tofauti, na tunazidi kujifunza ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Yes, Chino, kulingana na imani yako, mara ya mwisho tuliona Zanzibar ukimvisha pete mpenzi wako. Je, tutarajie kufunga ndoa na bibi mama?
Inshallah, kwa sababu nilimwahidi Mwenyezi Mungu, ukinipa mafanikio nitaoa, ukinipa mafanikio nitasaidia maskini wenzangu.
Yeah.
So bado nadaiwa kwenye kuoa, kwenye maskini wenzangu unaona zile ambavyo napambana na wanangu, na nyanyua wanangu, wanangu sasa hivi wanaishi maisha mazuri, wanangu wote wana magari, wanangu wote wana viwanja, wanangu wote wako vizuri.
Yeah.
So I'm happy, you understand? So I'm happy. So mbaki pia hatua nyingine, unapomwahidi Mungu kitu kifanye.
Yeah.
Kuna watu wengi wanajisahau, ndio maana unajikuta unaanguka kwa sababu unamwahidi, Mungu nisaidie. Nikisaidia Mungu ndaweza kumsaidia mtu fulani au mamangu au nani. Alafu unafanikiwa unasahau wenzio. Kwa hiyo lazima itakukosti. So hiyo ndio moja sababu ya watu ambao unaonaga wanapanda na kushuka.
Yeah.
Lakini mimi kila ambacho nilikiahidi na hakikisha nakifanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu wangu kwa baraka alizonipatia. Na ndio maana naitwa FREEMASON.
Yeah.
Kwa umebrace kabisa kutoka.
Umekubali?
Ai, sasa ukiwa una mafanikio lazima uitwe. Ukiwa hujafikia hatua kuitwa FREEMASON huna mafanikio.
Yeah.
Chino, swali la mwisho kabisa, kati ya bebe zako ambazo umenunua hivi karibuni, ni ndinga gani ambayo unaikubali sana kwako?
Naipenda sana Jeep, japokuwa BM naipenda na nakaribia kuongeza Benz.
Oh.
Oh yeah.
Benz moja.
Wewe ni mtu wa magari sana.
Mzee, siwezi, mimi sio mtu wa starehe. Starehe yangu mimi magari, nyumba, wanangu wanakula. Sasa unajua kila siku tunakula, tunasafiri, tunaenjoy. So kinachobaki kingine nanunua magari. Mimi sina kilevi kingine, siwezi kufanya vitu vingine. Au sio bwana?
Lakini clip yako.
Siwezi kuinunua baa, siwezi kufanya nini kwa sina starehe hizo.
Oh yeah.
Hivi Chino kina papi wote kina nani wote unaishi nao pale pale Sinza?
Hapana, watu wao wako vizuri, watu wana magari yao, wana maviwanja yao, wameanza kujenga, wakina Posho, kina nani.
Yeah.
Yeah.
Kwa kila mtu yuko kwenye site yake mzee.
Okay.
Mimi niko pale na watu wengine kabisa, madogo wengine kabisa.
Kuna clip ilikuwa,
Ambao unawafua kuwa madansa au?
yeah, kuna clip.
Yeah, kwa sababu sisi ni daraja. Chochote anachokubariki Mungu ni daraja kwa maskini wenzio.
Yes.
Yeah.
So usiamini wewe unachokifanikiwa, unahitaji wewe ukipate peke yako, hapana. Tumia na kugawana na wenzio.
Okay.
Kuna clip ilikuwa natembea ikikuonesha wewe pamoja na mchumba wako. Design kama mnakula kisinia ghetto pale na masela nini. Alafu ukimwangalia mama mwenyewe mzungu, bebe ya kizungu. Design kama unamfundisha Uswahili fulani hivi. Hiyo imekaje?
Na yeye mwenyewe anapenda. Yeye mwenyewe mpaka mtoto anasema anataka awe mweusi awe kama mimi.
Yeah.
Anataka mtoto awe na Chino wawili, yani awe kama mimi.
Kama
Wakati mwenyewe nataka mtoto chotara, ananichanganya. Anani make it crazy.
Hivi Chino yule mzungu, Mwarabu au?
Mwarabu yule sio mzungu.
Ah, Mwarabu. Nyumbani wapi? Kwao ya. Dubai, Katari au?
Brother Job, mbona kwa sija kuona kipindi naingia? This is my brother guys.
Yeah, okay.
Huyu katulea kabisa tukiwa wadogo miaka hiyo brother Jof, au sio bwana?
Yeah.
By the way mpaka leo tuko naye bado anatushauri, tunampenda kaka yetu kipenzi. Yeah.
Malipo yapo sasa, matunda yanarudi.
Sio bwana la kitambi huyo mkubwa.
Kitambi kisije kikawa ni nguvu yake mwenyewe.
Sisi kipindi anatusaidia tu, yeye yuko mwembamba yeye mwenyewe ana rasta sasa. Kwanza fikiria mpaka sasa hivi kitambi kimekolea. I see you my brother. You know I love you brother Joe. Yeah. Yeah.
Anyway, Chino, cha mwisho pia tunatamani tumalizie.
Yeah.
Tumeona baadhi pia sasa hivi washikaji wanadondosha majumba, mamijengo, manini, lakini wewe kwa upande wako umekuwa ukisukuma madinga tu. Plani yako iko vipi au tayari una mijengo ambayo tayari ushaanza nayo kuidondosha?
Kaka, mimi katika kitu ambacho niliwahi kwenye maisha yangu ni vile ambavyo tulikuwa hatuna nikawahi kuanza kuvitengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani mnaona nina mijengo miwili tayari ya wazazi wangu nishawajengea, ya mama rafiki yangu kipenzi. Sio bado pia na mjengo wangu, bado na mijengo nimeinunua. Au sio bwana, iko chini akapenda mimi siongei sana kwa sababu najifunza, nilijifunza na bado naendelea kujifunza kwa wale ambao wametutangulia, ambao walipita, ambao wameteleza, ambao ni kwa mimi I'm not stupid. I'm very clear, you understand? I'm very clear.
Hiyo ni sawa kabisa.
Naelewa ninachokifanya, namwamini Mungu wangu, nafanya kila kinachohitajika sahihi kufanya, nafanya at least siwezi kwa 100%, lakini hata 80, hata kesho kwa Mwenyezi Mungu niwe hata na angalau cha kuanza kujitetea ninacho, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
So nachoweza kuambia tu tusiishi tukajisahau baba.
Haina noma. Yeah.
Yaani maisha na mwisho, tutakufa lazima.
Yeah.
Kwa hiyo usiishi kwa kujisahau. Amini Mungu yupo. Kama huwezi kwenda kanisani sometime anytime, but hata ukiishi naye kwenye moyo wako kwa kusali, kwa kumtukuza katika vitu vyako kabla ya kufanya kumshirikisha yeye, hiyo ni heshima tosha kwake, itakusaidia muda wote, saa yote unapoondoka. Sio mkashangaa mnanikuta tena na dance mbinguni.
Chino.
Haina noma Chino.
Yeah.
Gari ambazo unamiliki wewe zina plate number private.
Yeah.
Kwa nini unapenda kutumia plate number private? Hauoni kwamba inaweza ikawa riski kwa upande wako? Kwamba unaweza ukawa safarini watu wakakuvamia na nini?
Saliva mimi nani anayemchukia Chino Kid? Hamna mtu anayemchukia kwa sababu sina beef na mtu. Na naamini Mungu ananilinda sana kwa sababu ya hakuna kibaya ambacho nimewahi kukifanya. Ikitokea nimekufa kwa kuvamiwa na kitu chochote, ni mipango pia ya Mungu. Au sio bwana?
Yeah.
Kila kitu Mungu ndo anapanga. Mzee, believe on the God. You understand?
Chino, kama kiasi gani umetumia hapa?
Ukibelieve on the God, utaki kumwogopa Christian Shusho anakwambia kabisa.
Yeah.
Hauko peke, I'm not alone. You understand? Yupo Mungu nyuma yako. Ukiamini hicho hamna kitakachokuogopesha. Hata kundi la masela utatembea, hata kwenye vita utapita.
Chino, umelipa kiasi gani kutengeneza plate number zile private?
Siwezi kuongea because I'm secret.